Nazungumza juu ya kaburi la Elisha. Hebu niwekee somo la jioni ya leo. Kaburi la Elisha. Nataka kuzungumza juu ya kaburi la Elisha. Kaburi la Elisha. Kujionea shaka, self doubt. Nazungumza juu ya kaburi la Elisha. Na pale na kichwa kidogo tu ambacho ningependa ukiandike. Na hiki nataka kabisa uhame nacho. Kile pale cha chini, hicho nakuachia kidalipo. Uhame nacho, uende nacho kwenu. Kwamba kuna wakati watu wanafikiri wamekuzika, kumbe wamekupanda. Haleluya. Kuna tofauti kati ya kuzika na kupanda. Na katika maisha kwako usije ukakubali watu wakupande. Waache wachimbe kaburi, lakini waache wakutupe kaburini, lakini badala ya kuzikwa wewe umepandwa. Sema amina. Sijawaona watu ambao wananielewa jioni ya leo. Biblia inasema kulikuwa kuna vita na Wamoabu wakaingia vitani wakati ule. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipokuwa vitani wanapigana vita, na kukatokea watu wanaenda kuzika. Na Biblia inasema walipokuwa wanaenda kuzika, wakafika katikati ya vita vya Wamoabu na wamefika makaburini. Kabla ya kufika kwenye kaburi halisi lililochimbwa kwa ajili ya huyo maiti ambaye wanakwenda kumzika, wale wazikaji wakakutana na wanajeshi. Na kwa hofu ya wanajeshi, Biblia ninasema, ninayosoma inaniambia wakamtupa yule maiti. Kumbe bahati nzuri akatupwa kwenye kaburi la Elisha. Mwambie jirani yako, kaburi la Elisha. Kaburi la Elisha. Wakamtupa kwenye kaburi la Elisha. Miaka iliyokuwa imepita ni zaidi ya 200 ndani ya hilo kaburi la Elisha. Wakati kaburi la Elisha likiwa lina mabaki na skeleton, mabaki ya mifupa ya Elisha. Hiyo maiti ilipoanguka kwenye kaburi ikasimama kwa miguu yake, ikasimama kwa miguu yake. Na wale wazikaji wakakimbia na yule mtu akasimama. Na katika kitabu cha Injili hiyo ya Yohana tumesoma neno la Mungu ya kwamba mbegu isipokufa haiwiki, lakini ikifa itahuika na kuzaa mazao mengi. Sheria ya asili, kuna vitu ambavyo lazima vife. Ndio maana nimekuambia unaweza ukawa ni bingwa wa kufiwa na vitu. Mara nyingi hiki kinakufa, mtaji unakufa, biashara inakufa, huduma inakufa. Unaona vitu ambavyo vina mfululizo wa kufa na vimekujengea mashaka binafsi. Ninakuombea Mungu, vyote vilivyokufa, hata kama wazikaji wameshatoka kwenda kuzika, lakini uishie kwenye kaburi la Elisha. Oh my God, oh my God. Ukituona tunahubiri leo, si kwamba hatujawahi kuzikwa. Tulizikwa mara nyingi, lakini tulidondokea kwenye kaburi la Elisha. Oh, ay. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa. Ninaombea watu wachache waliopo katika ibada hii jioni ya leo. Hata kama biashara yako ilikufa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano na ya saba, haitazikwa, itaangukia kwenye kaburi la Elisha. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao na kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kumwambia jirani yako kaburi la Elisha. Mwambie tena kaburi la Elisha. Mabibi na mabwana, wale watu ambao wamejipanga majirani, wanaosema watoto wako watakufa hawataenda, wakiwa wanatumbukiza kwenye makaburi, oh my God, watajikuta wametumbukia kwenye kaburi la Elisha, na wao watasimama kwa miguu yao. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaambia kwa neno la Bwana jioni hii ya leo, naliwepo kaburi la Elisha katika maisha ya kwako. Yale yaliyopangwa ya kwamba hapa tunaenda kukuzika, ijulikane na kuwe na tofauti kati ya kuzikwa na kupandwa. Oh my God, oh my God. Wale watu walijua miaka yote wanazikaga watu, walikuwa wanawabeba watu mpaka kwenye makaburi wanawaacha. Mara hii maiti iliyopelekwa kwenda kuzika, hawa wazikaji waliokuwa wanapeleka kwenda kuzika hawakufika kwenye kaburi mahali ambako walipaswa kufika, lakini walipofika waliishia kwenye kaburi la Elisha. Ni maombi yangu jioni ya leo, wale waliofikiria kwamba kipawa chako kinakufa, Karama yako inakufa, huduma yako inakufa, biashara yako inakufa. Wazikaji wa mambo, oh my God. Kwenye familia kuna wazikaji wa mambo, kwenye biashara kuna wazikaji wa biashara za watu. Wapo watu ambao ni kuzika wafu, ni kuzika maono, ni kuzika huduma, ni kuzika karama. Mara hii nasema kaburi la Elisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watafikiri wamekufikisha makaburini, wamekuacha, wakati wao wanaondoka na maiti nayo inatembea nyuma yao, imesimama kwa miguu yao. Mabibi na mabwana, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kuna tofauti ya kuzikwa na kupandwa. Na mimi ninakuombea jioni ya leo, haitakuwa zamu ya kuzikwa, mara hii ni zamu ya kupandwa. Waya. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Upandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika fahari. Upandwa katika aibu, hufufuliwa katika heshima. Upandwa mwili wa roho, mwili wa mwili, upandwa katika mwili, hufufuliwa mwili wa roho. Wako wapi watu wanaosema upandwa katika uharibifu? Wewe haujazikwa, umepandwa. Nisaidie kumpigia Jehova. Haya. Waliokusengenya kazini wangejua wamekupanda, wasingehangaika na hayo masengenyo. Waliokuchochea, waliokusingizia wangeelewa, wasingehangaika na hiyo habari. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Watu waliookoka, watu waliopo kwenye Biblia hawajawahi kuzikwa, wote walipandwa. Hayayayayayayaya. Kuanzia kitabu cha Ufunuo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, sijamuona mwenye haki akizikwa akafa akaisha. Unaniambia unabisha nini? Mai. Oh mandede, ngoja nikwambie kwa mbele za Bwana, Wayahudi na Mafarisayo na wakuu wa makuhani na Pilato na Herode walimzika Yesu, alafu akasema kaburi lilindwe, wakidhani ya kwamba wamemzika, kumbe wamempanda, na leo amefufuka kutoka kwa wafu. Mpaka leo kanisa lipo, injili inahubiriwa. Wako wapi watu wachache hapa? Nione watu waliovurugwa jioni ya leo wanaosema sijafa nimepandwa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie sijafa nimepandwa, sijafa nimepandwa. Mbegu isipokufa haihuiki, hukaa katika hali hiyo hiyo, lakini ikifa itazaa mazao mengi. Ninakuombea hivi leo, wewe sio mtu wa kufa, wewe umepandwa na utamea. Pigie Jehova vigelegele. Hayayayayayayaya. Usiku huu wa leo ninakutabiria ni mwendo wa kupandwa. Na waonea huruma wazikaji. Wale Wayahudi wakaenda wakalilinda kaburi, wakakaa pale pale kwenye kaburi. Wanaweza kulilinda kaburi siku ya kwanza ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, lakini Jumapili alfajiri aliyepandwa lazima aote, aliyepanda lazima aote. Na mimi ninakuombea pawepo na kuota tena kwa jina la Yesu, pawepo na kumea tena kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akasema, na itajulikana katika miti ya porini, mimi Jehova nimeukausha mti mbichi na nimeustawisha mti mkavu. Huo mti mkavu ni wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. God will surprise your enemy. Wako wapi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Mungu atawashangaza adui zako waliokubeba mzobe mzobe mpaka kaburini wakakutupa. Haukuangukia kwenye kaburi la kuzikwa, umeangukia kaburi la Elisha. Watu watakuuliza, hivi wewe biashara yako si ilikuwa imeshakufaga na habari yako si ilikuwa imeshafutwa? Waambie kaburi la Elisha. Waambie kaburi la Elisha. Kaburi la Elisha. Hebu inua mkono wako mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haya, piga makofi. Hallelujah. Hivi kuna watu wamevurugwa usiku huu wa leo, watu wanaosema mimi sio wakufa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe sio mtu wa kufa. Biashara yako sio ya kufa, maono yako sio ya kufa, huduma yako sio ya kufa, mipango yako sio ya kufa, njia zako sio za kufa, familia yako sio ya kufa, maono yako sio ya kufa. Wewe sio wa kufa. Wako hapo wanaonielewa sawa sawa.
Ayayayayayayayaya. Jua kwa hakika kuna tofauti kati ya kuzikwa na kupandwa.